Hayo. Sasa tunaeleza chakula cha walima ya harusi. Walwalimatu ala al-ursi, walima ya harusi mustahabbatun, ni sunna. Na ili iwe walima ni ndoa ifungishwe kwanza. Ili iwe walima ndoa ifungishwe. Kwa hiyo hapo nyumbani kwa kina binti, kama umeandaa karamu, ili iwe walima, kwanza ile harusi ifungishwe, alafu watu ndo wale. Lakini itakiwavyo hasa ni wewe mume uliooa ukaandaa chakula ukawaita watu mkaja mkala nao kufurahikia ndoa yako, hiyo ndio inaitwa walimatul arsi. Na hiko kina baada ya ndoa. Walijabatu ilaiha wajibatun, unapoalikwa kwenda katika chakula cha walima ni lazima, ni wajibu. Illa min udhrin, isipokuwa kama kuna udhuru maalumu uliokuzuia, mfano kwenda huko katika chakula cha walima, pana mambo yanafanywa, kuna singeli huko, pana mambo ya haramu yako kule, basi ukajizuia kwenda hapo sawa. Lakini kama hakuna yasiyofaa kule ulikualikwa chakula cha walima, ni wajibu kwenda. Na kama umekwenda alafu siku ile ni Alhamisi au Jumatatu, na wewe huo unafunga siku hizi, basi kula, kwa sababu kula kile chakula ni wajibu na kule kufunga ni sunna. Mnaelewa? Usilete udarueshi akhi, kula msosi. Haya ni masala yaliyo rahisi rahisi tu, hayana tabu sana wala hayana vikwazo sana kwetu Waislamu. Lakini sasa tunaingia kwenye yale.